Falillahi alhamdu rabbi samawati wa rabbil ardh rabbil alamin wa lahul kibriyau fi samawati wal ardh wa huwa al-azizul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisani yafqahu qawli. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwata fa ahyakum thumma yumitukum thumma yuhyikum thumma ilayhi turja'un. Amma ba'd, tunabudi kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye Allah amejalia yuko pekee, hana mfano wa mwingine. Mola ambaye vile vile amejalia akamuumba mwanadamu kiumbe cha pekee, hana mfano wa mwingine. Au wapo binadamu wengine kama sie? Wapo? Hebu nitafutie kwenye mtaa, kwenye miji, mkaambiwa bwana, wako wanadamu kama nyie kwenye mji mwingine. Na tukisema kama sie, kwa maana wao watakuwa na wao wana sampuli, yaani kidesign ya kwamba sisi tulivyo ndo sie sie, ulimwengu mzima ndo sie sie. Sijui umefahamu hapo? Ndo sie sie binadamu tunaitwa Ibn Adam, au wako wengine wanaitwa Ibn Adam? Viumbe wengine wapo? Hakuna. Mashetani wao ndo mashetani, na inawezekana mashetani akawa kibinadamu akawa kijini shetani. Kwa hiyo usije ukafikiria shetani ni kiumbe, kuna jini. Sasa huyu jini yeye ndo hivyo alivyo, ndo umbile lake. Mwenyezi Mungu kawaumba majini na wao wana umbile la peke yao. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyoumba, wakati mwingine inakuwa kama ni mawaidha ndani yake, na ndivyo ilivyo. Tukisema mfano kwamba sisi tuko peke yetu, nifahamu vizuri. Kwa nini nikisema kwamba tuko peke yetu, hakuna tena viumbe ambao kama sisi walotangaziwa kwamba hao ni viumbe makhalifa? Huo ndo utukufu wa mwanadamu. Ndo maana tukasema hakuna wanadamu wengine kuliko sisi katika viumbe. Wakaitwa wanadamu, wakawa na sifa kama tulopewa sisi ya kuambiwa kwamba sisi ndio ambao tumeteremshwa kwenye huu ulimwengu tuwe makhalifa. Ndio sie sie, hakuna wengine. Sisi ndio makhalifa. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema kututangazia, inni ja'ilu fil ardi khalifa. Ndio sie sie, hakuna wengine. Lakini kwa sifa hiyo hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwata, inakuwaje viroja vilokuweko kwa mwanadamu kumkufuru Allah Subhanahu wa Ta'ala hali ya kuwa ameyasahau mauti? Mwenyezi Mungu anakumbusha umauti, na leo ndo tuko kwenye mada yetu kukumbusha umauti. Na haya mauti yako katika hali nyingi.
Watu wamezoea yale mauti ya utokaji wa roho. Sasa kuna mauti ya dizaini nyingi au katika hali nyingi, na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema kullu man alaiha fan, kila unachokiona katika ulimwengu kitatoweka, kuonyesha kwamba mauti hayatakuwa kwenye roho tu peke yake, mpaka viumbe ambavyo vengine unasikia havina sifa ya roho, lakini navyo vitaondoka. Miti hiyo haina roho, lakini itaondoka. Miti haina roho, itaondoka. Ardhi haina roho, lakini ni kiumbe, itaondoka. Kwa hiyo baada Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kusema kullu nafsin dha'iqatul maut, kwamba kila nafsi itaonja mauti, kwa neno lile lisingetosha, vingine vingebakia, lakini akafungia Mwenyezi Mungu akasema kullu man alaiha fan, kila kilichokuwepo kitatoweka, kitaondoka, hakuna hata kimoja kitakachobakia. Na ukitaka kujua hayo, kuna watu wamepata madaraka na ufalme wao umeondoka. Kuna watu walipata afya, afya zao zikaondoka, wao wenyewe wapo. Kuna watu walipata nini? Walipata uzuri, uzuri wao ukaondoka, lakini wao wenyewe wapo, roho haijatoka, uzuri wake mtu haupo. Kuna watu walipata nini? Kuna watu walipata kupendwa, lakini kupendwa kwao kumeondoka, sasa hivi wanachukiza, hali ya kuwa bado wapo, hawajafa. Kwa hiyo kila unachokiona huenda wakati wowote kikaondoka, na kuondoka pengine kisirejee, huko ndo kufa kwake. Na kikirejea basi bado hakijafa, itakuwa ni mtihani tu. Lakini viko ambavyo vitaondoka wakati mwingine visirejee tena. Wakati mwingine inaweza kuwa mtu umeondoka umurua wake wa kupata mali, ikawa kama umeondoka tu haujafa, lakini ikarejea tena sifa ya kwamba yeye ana mali tena. Lakini mwingine ikiondoka mali haiji tena kwa upande wake tena, ndo basi, lakini riski iko pale pale, mali tukaondoshwa nayo. Kwa hiyo watu wanachoogopa hasa ni yale mauti, kuondoka mtu akaondoka hali ya kuwa familia yake hajaitayarishia mali. Haya ndo mauti yenye kutisha kwa watu. Sasa wenzetu walikuwa wanaogopa mauti, na katika hali ya mauti wanayoogopa, hebu yasikilize mauti ambayo yana hatari zaidi. Wenzetu wameondoka na mauti wameyaonja, na hali ile ikawa katika hali ya kuridhiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya mauti yao. Walipata mauti na wakafaulu kwenye mauti yao, kwa sababu katika kufa kwao kwanza waliziangalia nafsi zao. Subhanallah, vipi wanaweza kuzitetea nafsi zao katika mauti yao, na vipi vile vile wanaweza kuzitetea nafsi za wenzao juu ya mauti yao. Kwa hiyo katika kufa kwao kote walikuwa wanajali katika hali mbili, vipi nafsi zao na vipi nafsi za wenzao. Na ndo maana Mwenyezi Mungu akawaita sifa ya waumini ndo wenye sifa hizi. Ukimwona mtu anaijali nafsi yake na anajali nafsi ya mwenziwe, basi huyo ndiye muumini na ndiye kapokea mafundisho mazuri ya kiimani. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, qu anfusakum wa ahlikum nara, ziokoeni nafsi zenu Na za jamaa zenu na moto. Ndo lengo, sio mtu aiokoe nafsi yake peke yake akawaacha na jamaa zake. Mtu akafika muda akasema watajitambua wenyewe, wametumwa na nani, wasifate mambo ya Mungu, sie tunangoja hiyo pepo yetu tu. Kwa hiyo mtu kakaa kitako anasubiri pepo yake, nasubiri hiyo pepo tu, mie sina wasiwasi, naisubiri pepo. Si tushaambiwa bwana, fanyeni haya mtapata haya. Watu hawataki, wanajitia wazimu. Mimi nasubiri pepo yangu, shaswali, shafunga, subiri pepo yangu tena. Tutaingia peponi kwa upepo. Tutaingia peponi kwa upepo, chezo. Hebu tusikilize Mwenyezi Mungu anasema, kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwata fa ahyakum, vipi mtamkufuru Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa mmekufa, mlikuwa katika umauti. Zama na background au nyuma tunakotoka tulikuwa maiti. Fa ahayakum, Mwenyezi Mungu anasema tukakuhuisheni. Thumma yumitukum, kesha mtakufa. Thumma yuhyikum, kesha tutakuhuisheni kwa ajili ya kukufufueni. Thumma ilaihi turjaun, kesha Mwenyezi Mungu anasema mtarejeshwa kwangu, kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, ndiyo marejeo yetu. Sasa leo tunataka kutaja mauti, mauti ambayo ya dhambi. Dhambi nayo inakufa, dhambi inakufa. Wapi itakufa dhambi? Wakati gani inakufa dhambi? Dhambi inakufa, dhambi itakufa. Wapi itakufa dhambi? Sikiliza vizuri, usije ukasema haya ni maneno ya ajabu ajabu. Dhambi itakufa, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atafunga milango ya toba. Watu watakuwa hata kama watatenda madhambi, hata kama tena wanaendelea wao kutenda madhambi, basi milango ya toba inafungwa. Kwa hiyo pale dhambi, hata mtu afanye vipi dhambi yake anayofanya, atataka kutubia, Mwenyezi Mungu ashaziua dhambi zake, atabakia nazo mtu. Umefahamiana? Dhambi zile zitauliwa, zitabakia kwa yule ambaye dhambi zake zimeuliwa, hatopata tena toba. Kuna watu dhambi zao zimekufa ndani ya viwiliwili vyao. Kwa hiyo hawa Mwenyezi Mungu anawazungumza, fi qulubihim maradhun fazadahum Allahu marada. Watu wanaogopa, anasema da, wanaogopa sana madawa ya kulevya yale, kama mtu atakuwa nayo tumboni akaja akafa nayo hatari. Lakini mtu anakufa nayo madhambi hali ya kuwa yuko hai. Mtu kashakufa kwa madhambi. Kufa kwa madhambi kwa maana mtu anakuwa anapenda kutenda dhambi, dhambi ishakufa kwake, kwa maana hahisi kama hii ni dhambi, ndo maana yake. Anaona ile dhambi kwake yeye ndo wema, imekufa ile dhambi. Hofu ya ile dhambi, kuiogopa kwamba hii ni dhambi, kwake yeye imekufa. Huku ndo kufa kwa dhambi. Kwa wakati mmoja kufa kwa dhambi ndio huku, tutataja na design nyingine au kwa njia nyingine kufa kwa dhambi. Sasa kuna watu madhambi yashawafia, au tuseme kama mtu alozoea kuchezea maiti, hana hofu tena. Kwa hiyo hata kama watakufa watumia, yeye anachukua anasogeza kama anasogeza tu kama maboksi, anachukua anasogeza kama maboksi. Kashakufa wadudu, wanasema vijana, kafa wadudu wa hisia hana. Na kuna watu dhambi kwa wao zishakufa, hawajali chochote, madhambi yamekufa, yamekufa kabisa, hayana uhai ya hofu Akapata hofu kwamba hii niliyoitenda ni dhambi. Dhambi ikiwa na uhai kwako wewe hutoisahau. Dhambi ikiwa na uhai kwetu sisi hatutoisahau dhambi, kwa sababu bado unaiona iko hai. Na ndo maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, wa dhambi la yunsa, na dhambi haisahauliwi kwa sababu iko hai mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo tunakwenda na darsa hili, utulie uzuri, kwa sababu ni masala ambayo yanafungamana na tauhidi. Masala ya kitauhidi, ukiambiwa kama hujawa mzuri unaweza kuona unakufuru au unakufurishwa au huelewi. Kwa hiyo lazima mtu awe makini, ndo atapata vizuri fikra gani ambayo leo tunajengana. Kwa hiyo dhambi haisahauliki mbele ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu madhambi yana uhai na yatataka kwenda kufanyiwa kipimo mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ikiwa dhambi imekufa kwetu, basi na mauti yatakuwa vile vile yamekufa kwetu, hatutoyakumbuka mauti, yatakufa. Yatakufa mauti ndani ya nyoyo kabla ya kufa yenyewe mauti, kwa sababu hayo mauti nayo yatakufa. Kwa hiyo kuna watu ndani ya nyoyo zao yale mauti yamekufa, anahisi kwamba ataishi milele. Na ndo maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akataka kuyakumbusha mauti kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yasiondoke pale yakaingia mauti yakafikia muda yakamuondokea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akayasahau yakafa ndani ya nyoyo. Anamwambiaje Mwenyezi Mungu? Anamwambia innaka mayitu wa innahum mayitun. Yanahuishwa mauti kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hali ya kuwa hajafaa, yasije yakafa mauti, kwa sababu yakifa mauti mtu anakuwa na kibri, yanakufa ndani ya nafsi, na halafu iko siku yatakufa mauti yenyewe. Na leo tuangalie watu walivyokufa mauti, na mtu yakifa mauti ndani ya nyoyo kwa sababu dhambi yake imekufa, hakufahamu kama dhambi yake iko hai, yeye dhambi kwake yeye imekufa. Na utaona watu karibuni wa madhambi ambayo madhambi yao yamekufa, hawana hisia. Innaka mayitu wa innahum mayitun, kwa hakika wewe ni maiti na wao watakufa. Ili mauti yawe hai kwetu, tupate tujisikie kwamba sisi tumuhofu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mauti yawe hai kwetu. Wengine hufikiria mauti yashakufa, hayapo. Na ndio maana watu wana mipango mingi, mingi kabisa, kwa sababu yale mauti ndani ya nafsi zao yamekufa kabisa. Na hata itakapotolewa mada ya mauti au mawaidha kuhusu mauti, mwanadamu anakuwa yale mauti yeye kashayaua, hayapo. Na mauti yatakufa kwa sababu ndani ya nyoyo, kwa sababu ya dhambi zimekufa. Dhambi zikifa na mauti yanakufa. Kwa hiyo hata ukikumbushwa kuhusu mawaidha ya mauti hutaweza kuyakumbuka kwa sababu dhambi imekufa ndani ya kiwiliwili. Nafikiria sasa kidogo utanielewa, maana uliona kama nakuchanganya hunielewi. Kama unazinduka sasa zinduka. Kwa hiyo unakuta moja kwa moja dhambi ikiwa imekufa kwenye mwili, hili jambo ni la hatari sana. Lakini leo watu wanaogopa mtoto kufa tumboni. Kafia tumboni mtoto, hatari. Afanyiwe operation. Afanyiwe operation. Je, hawa walokufa madhambi kwenye mili yao na wao hawahitaji operation?
Madhambi yashakufa kwenye mwili, mtu hahisi kabisa, anaweza kuvua nguo mbele za wenziwe. Kafa, madhambi kwake yeye amekufa, amesahau mpaka mauti, amesahau siku ya Kiyama, amesahau siku ya hukumu, kwa sababu ya madhambi yamekufa kwenye mwili wake. Haya ni mauti ambayo hatari sana. Ndipo atakapokuja yale mauti mengine mabaya zaidi. Dhambi ikifa, mtu huwa anafanya mambo ya ajabu ajabu, kwa sababu hisia ya uhai wa dhambi. Dhambi ikiwa hai bwana, ukifanya nafsi inakusuta. Ndani ya nafsi yako dhambi iwe hai. Ndio Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, watu jinsi watakavyofikia muda, zama hizi tena za kumalizia zama zetu hizi, maana tunamalizia lakini tunasema ingawa maisha mafupi lakini matamu. Watu waliokuwa washakufa dhambi yao ndani ya mwili wao, maisha mafupi lakini matamu, na wakutuzidishia awe marefu hayupo. Sasa ndio huyo huyo alotupa mafupi, na yeye ndo atakayezidisha, na hataki sasa, kwa sababu ulimwengu tena saa hizi tena tunamalizia malizia, sie ndo umma wa kumalizia. Lakini kwa vile dhambi zimekufa hivi sasa watu hawachagui madhambi. Sasa ikiwa mtu dhambi imekufa, anakuwa na hamu ya kutenda dhambi kama ilivyokuwa anafanya mambo ya kheri. Kama anavyofanya mambo ya kheri ndivyo atakavyofanya dhambi, kwa sababu dhambi kwake yeye imekufa, haiwezi kumtisha. Watu wanatishwa na dhambi hivyo. Ukiwa bado dhambi haijakufa katika nafsi yako, kwenye kiwiliwili dhambi haijafa, hutofanya dhambi wewe ukakaa muda mrefu dhambi isije juu ikakutisha, itakutisha tu. Je, nani alotishwa na madhambi yake sasa? Yuko wapi alotishwa na madhambi yake? Kama madhambi yako hai hasa, moyo haujafa ukadidimia vibaya sana, ukafa na madhambi moyo. Je, leo madhambi yako yangu mimi yanakutisha? Madhambi kabla ya mawaidha hujatolewa, je, madhambi yanakutisha? Watu wanatishwa na madhambi usingizini. Anaamka mtu analia, anaamka mtu anasikitika, hajapewa mawaidha huyo. Ilomtisha ni dhambi, ile dhambi iko hai, haijafa ndani ya mwili wake. Sasa hawa majeruhi wabaya hawa ambao mpaka sasa hivi hawa ni wabaya tena, sio majeruhi hasa, hawa tena ni maiti, wamefia na madhambi ndani ya mwili wao. Mwenyezi Mungu atukinge na madhambi. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema itafikia muda mtu ambaye dhambi zake zimekufa ndani ya kiwiliwili chake, yuhibuna dhunuba wayansauna tauba, watu watapenda madhambi, ishakufa ile dhambi kwake, haina uhai tena, kwa hiyo haitoweza kumtisha akaweza kutubia. Yuhibuna dhunuba wayansauna tauba, watu watapenda madhambi na watasahau kutubia. Je, leo wangapi dhambi zimekufa ndani ya mwili wao? Watu wanaviogopa virusi vya ukimwi tu kwenye mwili wao, lakini je, virusi vya dhambi ambazo virusi vyenyewe na dhambi zenyewe zimekufa kwenye kiwiliwili, ataona tabu gani huyu ya kufanya liwati na yeye dhambi imekufa kwenye mwili wake? Ataona tabu gani huyu ya kufanya madhambi ya aina mbalimbali, ya kudhulumu, kunyang'anya, kuua? Ataona tabu gani huyu wakati dhambi ishakufa?
Ndio unapomuona mtu anasema mimi bwana sibabaiki, vyovyote ninavyotaka nitafanya. Tena ni mtu mbaya sana, kwa sababu amepata madhara kwamba dhambi zimekufa kwenye mwili wake, na akili inaondoka na ilmu inaondoka. Watu wanakuja kumshangaa, wanasema tena fulani kasoma vo, fulani kasoma, lakini sijui inakuwaje. Dhambi ishakufa kwenye mwili wake. Ogopa dhambi kufa kwenye mwili. Dhambi lazima iwe na uhai, na itakuwa na uhai vipi ieleweke kwamba hii ni dhambi? Unapoitenda wewe na mimi ushituke kwamba hii ni dhambi, halafu uwe haraka urejee kwa Mwenyezi Mungu. Utakapotenda mabaya ukaona unakumbuka, sema bado ninayo hisia ya uhai wa madhambi kwenye nafsi yangu, madhambi bado yako hai kwenye nafsi yangu. Na ndo mara nyingi sana usijione kwamba hapa mimi nilipo moja kwa moja sina dhambi. Hiyo kujiona huna dhambi peke yake ni dhambi. Ikafikia muda mja akajiona hana dhambi, basi peke yake ni dhambi, tena dhambi kubwa sana. Na ndo maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, fala tuzaku anfusakum, msizitakase nafsi zenu. Huwa a'lamu biman ittaqa, Mwenyezi Mungu anamjua nani mcha Mungu. Msizitakase nafsi zenu, huisheni madhambi, mkumbuke mpate mtubie. Ndo manake huisha dhambi. Kaa uifikiri dhambi yako, usione kwamba imekufa kabisa kabisa. Na ndo maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema juu ya kuhifadhi matukio mbalimbali. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, ahsahu Allahu wa nasuhu wallahu ala kulli shay'in shahid. Ahsahu Allahu wa nasuhu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyahifadhi matendo ya waja, amehifadhi makosa yetu. Wanasuhu, na sisi wanadamu tunakuwa tuna kawaida ya kusahau. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ameyaweka matendo yetu yako hai, madhambi yetu yanajulikana, hayajasahaulika. Lakini je, ili tuweze kuyaua madhambi kinamna gani yasije yakafa kwenye mwili wetu? Tuyaue sisi madhambi, tutayaua vipi? Tuko hapo. Darasa gumu leo leo, kaa uzuri. Darasa gumu linataka kichwa kipana. To wakati mwingine unaweza ukapewa dozi ikawa si saizi yako, ukaondoka ushachanganyikiwa, halafu ukabakia mimi leo yule hata sikumfahamu, naona anazunguka hapa akasema vile, akasema vile, mimi sikumuelewa hapo. Sije kuwa na wewe ndo hayo madhambi yashakufa. Madhambi yakifa kwenye kiwiliwili ni hatari. Tumesema watu wanaogopa sumu tu kuingia ndani ya mwili, lakini madhambi watu hawayaogopi. Sasa je, leo wangapi ambao wamekufa madhambi yao yamekufa kwenye viwiliwili vyao? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema amehifadhi yeye matendo yetu yote tunayoyafanya, na sisi tumesahau, lakini hatutakiwi kwamba tumesahau tukatakiwa kusahau. Ile analosema hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa watu wajinga, kwa maana ndo madhambi kwao yashakufa, wameyasahau. Sasa Mungu anahuisha, anasema ahsahu Allahu wa nasuhu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyahifadhi, yako hai madhambi yao yanajulikana, wanasuhu, na wale watu ambao madhambi yamekufa kwenye kiwiliwili chao, wao tayari madhambi wameyasahau. Hii ndo hali inavyokwenda. Sasa tujiangalie kitabia, jiangalie kimazingira. Je, vipi Dhambi hazijafa kwenye mwili wako, dhambi hazijafa kwenye mwili wangu. Unapotenda dhambi unapata hisia gani? Tizama Mwenyezi Mungu anavyosema sasa, kuonyesha kwamba kuna nafsi zingine kwamba dhambi ziko hai kwao, wanazikumbuka dhambi zao. Hebu hivi sasa kama unataka kujua kwamba dhambi kwako wewe iko hai, na utakapofanya utajua kwamba hii ni dhambi, hebu kaa vile vile uyakumbuke madhambi yako kama utaweza, na mimi nikae nikumbuke dhambi zangu. Hapo ndo uhai wa dhambi utakuwa unaufahamu ndani ya nafsi. Ukisema mimi tena mengine hata sijui nimefanya nini, naona mimi sasa hivi mufti tu. Ha? Mufti wewe. Wenzetu walikuwa wakiyakumbuka madhambi wakati huo ndani ya swala inaswaliwa swala, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaswalisha watu wao, madhambi kwa wao yalikuwa yako hai. Anasikia mada inamuhusu yeye au aya ambayo inamuhusu yeye mtu, anafika pahala mtu anaanguka chini, anaanguka chini ndani ya swala. Wengine maswahaba walikuwa wakianguka kwa sababu kile kipande kimemgusa, na uhai wa dhambi anakumbuka. Na ili upate ujue uhai wa dhambi, ina maana lazima pawe na taaluma, mtu awe amesoma vizuri, anaijua kwamba hii ni haki na hii ni batili. Na huwezi kuijua kwamba hii ni haki mpaka uondoke kwenye batili. Leo sisi tuko kwenye batili, eti tunataka kwamba haki itufikie hali ya kuwa tupo kwenye batili. Tunataka itufikie haki hali ya kuwa tuko kwenye batili. Hatutaki kutoka kwenye batili, halafu ije haki itutoe kwenye batili. Kama batili imeshamwingia mtu, hata akiambiwa haki anapiga kelele. Na ndio maana Mwenyezi Mungu anatoa mifano hii, laqad ji'nakum bilhaqi walakinna aktharakum lilhaqi karihun, imeshakufikieni haki kwa vile mmezoea batili. Wengi wenu inapokuja ile haki huwa mnaichukia. Napeleleza leo watu wanapoambiwa haki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wanavyoichukia wengi wao. Tuko kwenye batili, kwa nini tusitoke tukenda tukaitafuta haki? Sio haki ije itutoe sisi kwenye batili, hali ya kuwa sisi kwenye batili hatutaki kuondoka. Waqul jaa alhaqu wa zahaqa albatil inna albatila kana zahuqa. Sema uambie ao, uambie kwamba imekuja haki, na itakapokuja haki lazima batili itaondoka, lazima. Sasa sisi tujitizame, tuko wapi jamani? Haki hii inakuja, sisi kwenye batili bado tupo. Ina maana haki haijatufikia bado, na ndio maana mpaka sasa hivi tuko kwenye batili, kwa sababu itakapokuja ile haki lazima sisi tunabidi kwa hali yoyote batili iondoke. Kwa vile batili haijaondoka inaendelea, haki haijafika. Ikifika haki, batili itaondoka lazima. Sasa inakuwaje? Hatari ya kufa madhambi ndani ya kiwiliwili, mauti ya dhambi ndio tunazungumziana leo. Mauti ya dhambi. Kuna mauti ya roho, kuna mauti ya vingine tulivyovisema. Kwa maana ukisema mauti ya roho, ya kutoka roho, roho haifi, inatolewa. Ukisema mauti ya roho si kwamba roho inakufa, roho haifi, roho inatolewa, itabakia kuwa hai, lakini inatolewa kwenye kiwiliwili. Nafsi ndiyo ambayo Mwenyezi Mungu anasema kullu nafsin dha'iqatul maut, kwamba kila nafsi itaonja mauti. Na ndio maana unakuta mja anapoingizwa ndani ya kaburi Basi roho inapata mawasiliano na kiwiliwili ili apate machungu. Hii ndiyo hali. Sasa unakuta moja kwa moja jinsi ya mauti yalivyotufikia mauti ya madhambi. Mtu ambaye amefikiwa na mauti ya madhambi kwenye kiwiliwili chake, kwenye mazingira yake, anapotenda dhambi hajali wala habali, anahisi ni jambo la kawaida na hawezi kuikumbuka dhambi. Mtu ambaye dhambi imekufa kwenye kiwiliwili chake, kuikumbusha dhambi kwake yeye kazi. Wenzetu walikuwa wanalia mpaka wanakonda, baadaye mtu mpaka anapata maradhi ya moyo kwa sababu yale madhambi kwake yeye anahisi bado yana uhai na anajua uchungu wa dhambi. Dhambi inauma, dhambi inaumiza kwa yule ambaye anataka toba, kwa yule ambaye anaifahamu dhambi. Mwenyezi Mungu anasema mpaka nafsi ameipa usawa, nafsi inapewa usawa kwa sababu ya kujua uhai wa dhambi. Anasemaje Allah Subhanahu wa Ta'ala? Wa nafsin wa masawaha faalhamaha fujuraha wa taqwaha. Anaiapia nafsi Mwenyezi Mungu aloiumba kisawasawa, nafsi ambayo imeumbwa kisawasawa kabisa. Kwa nini ipate sifa ya usawa na mwanadamu ana kasoro? Kasoro zetu ni zipi? Kukosea. Kasoro zetu ni zipi? Kusahau. Kasoro zetu ni zipi? Kwamba sisi hatutaweza kufanya mambo kikamilifu. Hata kama unafanya mambo ya kheri, basi bado pana kasoro. Ndio maana unaambiwa ulete istighfar. Fanya jambo lako la kheri lolote, lakini lazima umtake msamaha Mwenyezi Mungu. Hata kama umefanya jambo la wema, mlete msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata kama unahakikisha kwamba ulivyofanya ndivyo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema nafsi ambayo nimeiumba katika hali ya usawa. Usawa upi? Faalhamaha fujuraha wa taqwaha, nikaifahamisha ile nafsi ikapata taaluma, ikaweza kujua uhai wa dhambi, ikajulishwa fujuraha, uovu, ikaweza kuelewa kwamba huu ni uovu, dhambi hazijafa, ikawa labda asizielewe mtu, zikampotea dhambi zake. Ile nafsi ikaelewa kwamba huu ni uovu, watakwaha, na vile vile nafsi ikajulishwa kwamba huu ndio ucha Mungu. Halafu nafsi ile Mwenyezi Mungu akasema kati ya nafsi hizo zilipojielewa kwamba ni hivyo, qad aflaha man zakaha, kwa hakika amefaulu yule ambaye atakayejitakasa juu ya madhambi yake. Atakayejitakasa juu ya madhambi yake, huyo atakuwa amefaulu, akatenda mambo ya kheri. Je, tujiulize sasa, sisi tunajitakasa kwa mambo ya kheri au tunajitakasa kwa kuvaa nguo? Tunajitakasa kwa kuvaa nguo. Na hichi ndio kipindi ambacho watu sasa hivi tunamalizia hii Ramadhani, angalau tupate malepelepe ya usiku ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia ni usiku wenye cheo, Lailatul Qadri. Yako wapi hata yale malepelepe yake yako wapi? Nafsi zimekufa na madhambi, utaiona Lailatul Qadri? Lailatul Qadri iko wapi? Nafsi zimekufa na madhambi. Hivi sasa hivi kina baba kina mama washachanganyikiwa, tunapita maduka ya mitumba huko, kina mama hawataki kwenda darsa, wamezongea duka la mitumba.
Kina baba tuko mabio, tunawatafutia watoto nguo, si vibaya, hukukatazwa, lakini kwa vile nafsi imejawa na matamanio, imekufa na madhambi, hawezi mtu kuyakumbuka madhambi yake. Na hizo nguo zinazotafutwa ni nguo za dhambi, hazina maslahi yoyote ya kuvaa viumbe hizo nguo hizo. Wallahi hizo utakuja ona ajabu, mtoto wa kike kavalishwa jinzi, pirika zote hizo, watu wanatafuta nguo, mtoto wa kike anapigwa jinzi. Tena mtoto anaanza mdogo, mtoto wa kike kavalishwa jinzi la kiume. Ujue kwamba nafsi sasa zimeshakufa, hazina tena hisia kuonyesha kwamba haya ni madhambi. Mtu anasema kwani si nguo? Maana mtu akafa madhambi, hoja yake anakuambia kwani si atakiwa avae tu, sasa ndio bora kwenda uchi kuliko kumvalisha hilo suruali. Sina avae hilo jinsi, lina tabu gani? Tena hilo limempendeza zaidi. Watu waliokufa madhambi wanasahinisha au wanayapa nguvu yale madhambi yao, wanayapa orodha nzuri yale madhambi yao. Hizo nguo zinazotafutwa hizo, utakuta kina mama sasa wanakwenda kutafuta mshono wa bega moja, atatoka nao nje huo mshono wa bega moja, bega moja tu, anatoka nao nje mshono wa bega moja, na titi kasorobo, mshono wa titi kasorobo, atatoka nao nje huo. Madhambi yashakufa kwake yeye. Watu waliokufa madhambi wasikushughulishe kukaa mwezi mmoja wasitende dhambi. Waongo. Huu mwezi huu ndio tunaozungumza, huu wa Ramadhani. Watu waliokufa madhambi wasikushughulishe. Huwa wana kawaida ya kuwatizama wale watu wanaoishi nao, hawazisahau dhambi zao, pamoja na kwamba wamekaa mwezi mzima. Ndio maana ukakuta kuna watu wanapeleka futari kwa wanawake zao, wanakwambia kutayarisha futari si kufungua, kwa sababu yale madhambi yashakufa. Na ndio maana unamkuta mtu usiku anaweza kuandaa mambo ya madhambi, akafikiria usiku wa Ramadhani sio Ramadhani. Jamani, mtu akiwa kazikwa mchana kwenye mazishi yake, amefariki akawa kazikwa mchana. Kwa hiyo kwa kuzikwa mchana usiku hauingii kaburini? Au watu wanahisi kwa kaburini kwamba kuna mchana mtupu, usiku hakuna? Upo usiku wa kaburini, lakini sijui itakuwaje usiku wake. Fikiria kama mchana wake unakuwa hali ile, usiku wake itakuwa vipi? Kwa sababu bado tuko duniani na yeye ndo kazikwa kwenye ardhi ambayo ya dunia. Kwa hiyo atapata habari za mchana wake na usiku wake. Na ndio maana wengine wanatamani hivi sasa hivi walozikwa wanatamani ulimwengu umalizike, kwa kutokana na adhabu wanazozipata kati ya usiku na mchana kila unavyoingia. Sie ndo baadaye tutalala usiku wa ndani ya makaburi. Uko usiku wa ndani ya makaburi utalala wewe na mimi, hiyo siku kumbuka. Kama ulilala usiku wa ndani ya ndoa, ukalala usiku wa ndani ya homa ya maradhi, na ukalala usiku wa ndani ya furaha, umefurahi siku hiyo, Mwenyezi Mungu amekupa mali, sijui akakupa mambo gani, ukaona raha sana. Kwa hiyo mtu akahisi kwamba anapata ladha sana, anaona raha.
Lakini ajue kwamba utamfikia usiku ndani ya kaburi yake na utamfikia mchana kwenye kaburi yake. Ndugu zangu ni wapendwa wa Kiislamu, tuone kwanza ubaya wa kufa dhambi ndani ya kiwiliwili. Maana kina mama leo baadhi yenu mnaogopa kwamba kufa kizazi ndani ya kiwiliwili, na sio kina mama tu, mpaka sisi kina baba huwa tunahofia kwamba mwanamama ambaye alokuwa mjamzito amepata tatizo la kufiwa kiumbe ndani ya tumbo lake kikafa. Hili jambo huwa tuna hofu sana, na ndivyo inavyotakiwa, kwa sababu ya kutaka kuyaokoa na maisha ya mama. Kwa hivyo haraka sana kiumbe kile kinatolewa, lakini tunazungumzia aliyekufa na madhambi itakuwaje? Mtoto akinywa mafuta taa watu kelele, kanywa mafuta taa huyo, kanywa mafuta taa huyo, mfanyeni haraka, wengine mpe maziwa, wengine sijui mpe hichi, wengine wala mpe hichi, haraka haraka. Lakini je, sasa mwenzetu kashakuwa na madhambi yamemfia kwenye mwili wake, tumpe nini? Madhambi yashakufa kwenye mwili wake, tumpe nini? Na madhambi yakifa kwenye mwili, Mwenyezi Mungu anasema aandhartahum am lam tundhirhum la yu'minun khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa wa lahum adhabun adhim. Hiyo ndo dawa yake. Mmesikia dawa ya mwisho hiyo? Anasema Mwenyezi Mungu, mkawaonya msiwaonye mijitu ambayo midhambi ishakufa kwenye kiwiliwili chao. Ukiwatolea mawaidha usiwatolee, ndo unaposikia hao mashehe ndo magaidi hao. Sikia kazi hiyo. Maana ule moyo tayari ile mijidhambi ishakufa. Tumuogope yule mtu ambaye ana mauti dhambi. Mtu ambaye ana mauti dhambi ndo utamkuta mwanamke mtaa mzima anatikisha, anachukua waume za watu, hana haya kama kikaango, na nywele zimemsimama hivi kama mpunga mbichi. Unapomwambia anasema nitaendelea, huyo Mungu mnamjua nyie tu. Na akiwa mwanamume anaambiwa, bwana acha kufanya uzinifu weye, hamtakiwi nyie, mimi natakiwa, nyie hamtakiwi. Wanakuja wenyewe wanajileta. Hawa watu wenye mauti dhambi hawa wana hatari. Andhartahum am lam tundhirhum la yu'minun, ukiwaonya usiwaonye hawaamini. Khatama Allahu ala qulubihim. Hayo ndo mauti dhambi hao, yanaanzia huku kwenye nyoyo huku, tumepiga mihuri kwenye nyoyo zao. Kwa hiyo mauti dhambi yamewaingia kweli kweli, hawana hisia ya dhambi. Khatama Allahu ala qulubihim, wameshapigwa mihuri katika nyoyo yao, wa ala sam'ihim, na katika usikivu wao. Kwa hiyo kwenye nyoyo hapendi hata yale mambo ya kheri. Akimuona shekhe anakunja uso, unaona kajafanya nini ustazi hapa, kajafanya nini? Maana ndio ule moyo ushachukia. Ndio maana mtu unakuja kumsikia sitaki kuolewa na shekhe mie, maana ule moyo asija akanioa shekhe mie, sitaki kuolewa na shekhe. Nishasema baba yangu, nakueleza mapema, ukitaka kunifanyia ukorofi ndani ya nyoyo uniletee mume shekhe. Na kweli akiambiwa kuna ustazi pamoja na hayo, lakini yupo hapa anakutaka, ndo hujapata mume siku, Bora niwe sina, bora tena muondosheni. Haya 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 haya. Sina haja ya uchumba wala ni haya haya. Na mtu alokufa madhambi usije ukarogwa bibi wewe akawa mumeo. Jitu lilokufa madhambi. Wakati huo wewe madhambi yako, mwanamke wewe ana uhai, umekuja kukumbuka madhambi yako, unataka kutubia. Sasa anakwambia vipi? Sitaki mwanamke anojitia majuba juba mara madarasani hapa hapa na hilo. Kitaka kunikorofi utachukua talaka yako. Sasa kama na wewe hujawa tayari, bora aniache. Kama hujawa tayari unaona kumwacha huwezi, lakini kama uko tayari unasema vipi? Bora aniache. Lakini kama hujawa tayari unaona hakuna tena mume, ndo huyo huyo. Kwa hiyo uko tayari unamfata yeye, ukimfata na we madhambi kwako yakifa, utakuwa sawa na yeye. Kitu tunafahamiana. Leo tumesema darasa gumu, tutaondoka hapa tujue, sijui tutakuwa namna gani, sijui itakuwaje katika hali hiyo. Kwa hiyo hiyo ndo hali. Na mwanamme anaweza kuwa anataka kutubia, imemjia hisia yake imemjia, madhambi yake akayaona kwamba yako hai, basi yakaja yale akapata hofu, anataka kurejea. Mwanamke anamwambia, sikiliza bwana we, kama ushaanza kuwa shekhe, mie unipe talaka yangu, siwezi kukaa na bwana shekhe. Haya ninayoyasema hayapo, ndio maana mkanyamaza kimya, eh? Na haya tunayoyasema tunayo, na tulokuwa tunayo ndo sie, si wengine. Hapa hapa tupo, tupo hapa hapa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema tukapiga mihuri katika nyoyo zao na kwenye usikivu wao. Hawa watu waliokufa madhambi hawa, utakuja wasikia kesho kutwa madhambi yamekufa kwenye mwili yao. Kwa kusherekea sikukuu ya Idi, kutakuwa na disco, kutakuwa na disco la kukata mashoka, wanawake bure. Ha, ha, ha. Yaani mijitu ile mijidhambi ishakufa. Na kuanzia Idi mosi sijui mpaka Idi sita. Hey, maana wanazidisha tu, kila wakipewa wanaona bado tu. Mpaka Idi sita tutanguruma, patachimbika. Ngojea pakichimbika na nyie mtafukiwa, mkakutane na huyo Mwenyezi Mungu. Mtu ambaye kafa madhambi hapendi kukutana na Mola wake, na hali ya kuwa ataonana naye. Hapendi kukutana na Mola wake, wala hapendi kusikia habari za Mungu, hapendi. Kuna watu wanafika kuuza nyumba kwa kuwa ziko karibu na msikiti. Fanya mchezo, jitu limekufa madhambi, anauza nyumba iko karibu na msikiti, hataki kusikia taadhana, hawezi, hatulali swala, Allahu akbar, sijui hivi. Tena anakuambia Muislamu boyo, mimi Muislamu bwana. Sisi sote Waislamu tumabo tutakwenda peponi, makafiri ndo wanakwenda motoni. Fikra yake mtu kaahidi Mwenyezi Mungu Islamu hamtii motoni. Kaahidi Kakitaka ulale wewe kwenye kitanda cha kamba utizame. Hususan sie umati Muhammad tunapendwa sie. Umma kama huu hakuna tena, na ndo umma ambao Mwenyezi Mungu kauteua.
Sifanye mchezo bwana, umepewa huu. Kwa hivyo yeye kakaa kitako ndo kapendwa, kakaa kitako anafanya anayotaka. Mwenyezi Mungu anasema tumepiga mihuri katika nyoyo zao na kwenye usikivu wao. Watu hao dawa yao nini? Wala hum adhabun adhim, watu hao dawa yao adhabu kubwa, ndiyo dawa yao. Kwa hiyo wapo watu namna hiyo, usifikirie kila anayeambiwa mawaidha atakumbuka. Wadhakir fa inna dhikra tanfa'u lmuminin, kumbusha, hakika ukumbusho utawafaa wenye kuamini. Wenye kuamini ni wepi? Wama khalaqtu jinna wal insa illa liya'budun. Mwenyezi Mungu anasema hao ndio ambao wenye kuamini wametakiwa wafanye ibada, ndio ambao waloamini, tena ni majini na wanadamu. Mtu alokufa nyoyo utaona tu wewe. Ndo Ramadhani hii tunaimaliza. Tizama watu walokufa nyoyo wanavyohangaika hivi sasa hivi. Meseji za mapenzi zimo, eti mtu kafunga, kaletewa meseji kwamba anadaiwa sikukuu na mwanamke wake. Kafunga huyo, kaletewa meseji anadaiwa sikukuu na mwanamke wake, na mwanamume anasema na mie nitapata yangu. Utapata yako eh? Haya tunayoyasema si maandalizi ya hao tunawazungumza. Itizame Idi itakapokuwa na vurugu, watoto wa kike wari watakaopotea, matangazo kila wakati, polisi wapi, kila pa vituo, jamani fulani kapotea, ana umri, mtoto wenyewe mwari kaondoka hapa, nguo imechanwa kiunoni. Sasa yeye kaondoka, nguo imechanwa kiunoni, watu watamwachia? Huyo hajapotea bwana, umempoteza mwenyewe mzee. Huyo umempoteza mwenyewe mzee, huyo hajapotea. Katoka mtoto mwari ana disco light hivi, na kuna watu wakiziona hizo disco light wanapagawa. Toto ana macho kajitia humu macho ya komba, toto mwari. Yote kwamba watu wamekufa madhambi, mpaka malezi ya watu waliokufa madhambi ni malezi hatari sana. Utazuka uzushi wa kwenda katika sehemu za starehe mbalimbali, kwa sababu watu walifunga. Sasa ikawa watu wafurahi, waingie kwenye mahoteli, waingie kwenye mabaa. Nilipita baa moja nilicheka, eti wameandika vipi? Mauzo hakuna mwezi mtukufu huu. Yaani nyie mauzo ya pombe hakuna mwezi mtukufu, kumbe mnajua kama mnalewa na Waislamu eh? Hawa mnaowauzia hii pombe, kumbe mnawajua kama ni Waislamu eh? Wanakwambia mauzo hakuna mwezi mtukufu. Ukimaliza mwezi mtukufu mauzo kama kawaida. Na hiyo ni design tu, kwa kupigiwa pigiwa kelele ndo akaide mauzo hakuna, kuweka bango nje. Lakini ukigonga kilango hivi koko koko, unaambiwa pita haraka, pita pita pita, uje upate nibu, njoo. Kabisa. Tuangalie wanaume sasa wanavohonga. Kuna watu watahonga humu mpaka kule nyumbani kwake anakusahau. Kuna wanawake baadhi yao walokuwa hawataki ndoa, hawataki chochote, wamekaa kazi yao kutaka kuwanoa wanaume, hawataki ndoa, wanataka kuwanoa.
Saa hizi washati ya piko. Saa hizi mtu kashati ya piko. Akiulizwa na shoga yake kidogo, angalau madhambi yake yaliokuwa yako hai. Shoga donatia, sasa unamtilia nani na huna shemegi? Yuko atailipa hii, yuko wa kuilipa hii, anaonyesha. Yuko wa kuilipa hii na italipwa hii. Sina wasiwasi. Ha ha. Tailipa. Na kweli wengine hutegemea hivyo, upaka piko mwanamume ndo alipe. Kabisa. Atapaka piko ili pale mwanamume atalipa kila kitu. Tunazungumza mauti ya kufa dhambi. Na kuna sababu yake hasa dhambi kufa kwenye kiwiliwili. Nianza kutoa mfano wa mauti yenyewe ambayo Mungu anayazungumza. Lakini nkaja nafikiri kuna baadhi ya watu sasa hivi washanifahamu. Mwanzo walikuwa wanaona kizunguzungu sasa. Hawakuelewa. Tulia wewe ugangwe, maradhi si kitu. Tena. Na ukikaa hasa vizuri kwenye darsa, ukitulia utalifahamu tu darsa. Kwa unafikiri si hapa tumekaa tunaropokwa ropokwa tu? Kwani wasanii si? Basi wanaume watahonga sana. Wale ambao madhambi yamekufa kwa wao hawajali kitu mwezi wa Ramadhani kwamba walifunga, hawajali. Kwa sababu mtu akifa madhambi anasahau kheri, hajui kufanya kheri, yeye anachojua ni kumuudhi Mwenyezi Mungu tu basi. Ndio maana mtu anakwambia ukioa na hukuoa sawa sawa. Wewe kweli mtu anakwambia wewe ukishaona huyo ujue madhambi yashakufa kwake. Mtu bwana ukioa usioe sawa sawa, kwa sababu lengo ni kupata yule mwanamke tu. Tena mimi naona anasema mimi nilikuwa sijaoa na wapata zaidi kuliko wewe ulioa. Wewe huyo huyo mimi nabadilisha kila siku. Ndio akili za watu ambao wamekufa madhambi, mpaka akili zao zinakufa, mpaka ilmu yake inakufa mbali. Na tukisema kufa kwa ilmu si kwamba ndo labda Mwenyezi Mungu anaua ilmu itakuwa hakuna. Hapana, anampokonya ile ilmu, inaondoshwa ilmu, haikai na mambo machafu bwana. Inaondoshwa ilmu. Mtu akianza mambo machafu tu mwenye ilmu, Mwenyezi Mungu anaondoa ilmu yake, anakuachia na manyago yako, utabakia kwenye mdomo tu. Ukikaa kidogo, mimi hapa sasa hivi mimi nikiona matatizo nasoma Ayatul Kursi. Wewe mwenyewe uko hivyo, si mashaka tu. Hata walevi wanasoma Ayatul Kursi. Walevi mtu anasikia Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, kashalewa, yuko nyanga nyanga. Usahaulivu wa madhambi. Hivi sasa kuna baadhi ya wanawake tayari wanajinoanoa kuwakumbuka wale ambao walokufa nao kimadhambi, na ndio maana ikawa alokufa kimadhambi hutafuta mwenziwe alokufa kimadhambi na kumkosa hawezi. Na walokufa kimadhambi washirikina, walokufa kimadhambi wanafiki. Mnafiki kama hakuweza kutubia unafiki wake atakufa hali ya kuwa amekufa kimadhambi, hana hisia. Na anaweza kuwa yuko hai mtu akawa amekufa kimadhambi, hana hisia ya dhambi. Mtu ukiwa huna hisia ya dhambi, lakini akikugusa sisimizi unapata taarifa, lakini dhambi inakufikia huna taarifa yoyote, unaona sawa sawa tu. Ndio mtu unapomuona kajiweka kitako kwa hawara wake, kamkamata hivi, anaona jambo la sawa sawa tu. Mimi ninavyokupenda we, nitakula sumu. Unataka sumu ngapi ule? Hayo madhambi peke yake si sumu. Tena na usije ukaniua mimi, utanipata tu.
Usije ukajiua, usije ukajiua, mie wako tu, wako mie, usije ukajiua. Na hilo ndo mnalohesabika, mnaambiwa wakati mwingine wanawake mnaambiwa mna huruma, lakini baadhi yao huruma zao huwaonea watu huruma kwenye madhambi. Namuonea huruma mie yule hajaoa, ndo unamwonea huruma? Sasa ndo umekubali awe mpenzi wako kwa kuwa unamwonea huruma hajaoa, ndo huruma hiyo? Basi tunakueleza uelewe kama umejiweka katika hali hiyo. Na ndani ya mtaa hawakosekani hawa watu walokufa kimadhambi. Dhambi itakufa kinamna gani? Dhambi utaiua halafu inahuishwa. Utaiua vipi? Dhambi iue kwa kutubia, halafu Mwenyezi Mungu anahuisha, anageuza madhambi kuwa thawabu. Subhanallah. Ukikubali kuyaua madhambi kwa kufanya mema, ukafanya mema, na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema innal hasanati yudhhibna. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, maana hii nilikuwa nikitaka kuizungumza ni aya. Twende kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, kwa yule ambaye amefanya madhambi basi lazima afatishie na wema. Wa atbi' sayyi'ata alhasanata tamhuha, nafatanisha yale mabaya yale, fatanisha kwa kufanya mazuri. Tamhuha, anasema tamhuha, utafuta yale ambayo yalokuwa mabaya, utafuta yale ambayo yalokuwa maovu kwa kufatanisha na mema. Kwa hiyo yale maovu yatafutika vile vile ukifanya mema, kwa maana yatakuwa mazuri zaidi. Hapa utakuwa umeyaua madhambi, kama ilivyokuwa kumuua mtu bila ya uhalali ni dhambi, na kuiua dhambi bila ya uhalali vile vile utakuwa hujafanya thawabu. Ukasema mimi sasa hivi sifanyi dhambi, nimetulia, hutubii, umekaa kitako, umeiua dhambi si kihalali. Lakini ili kuiua dhambi kihalali, umekubali, umekumbuka madhambi yako, unayajua kwa idadi, halafu unatubia, Allah subhanahu wa ta'ala atageuza mema, kwa sababu umefata kitaaluma kuua yale madhambi. Lakini umeua madhambi, unasema Ramadhani na swali mie sifanyi tena machafu, nimepumzika siku hizi alhamdulillah, nimetulia. Ukaisahau toba kabisa kabisa, ukajiona kama ulikuwa huna madhambi. Hapa hujaua dhambi bado. Kwa hiyo kuna kufa madhambi kwenye kiwiliwili na kuiua dhambi kwa kufanya mambo mema. Haya mambo lazima tuyasomee, tuyajue vizuri. Uiwe dhambi kwa kufanya mambo mema ili Mwenyezi Mungu ageuze yawe kheri. Na ndo maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema innal hasanati yudhhibna sayiat, kwa hakika unapofanya yale mema huwa yanaangamiza yale mabaya, kwa maana yanakufa kabisa yale mabaya. Mungu tena hapo ndo anageuza yanakuwa mema. Dhalika dhikra lidhakirin, anasema haya kwa haya, huu ni ukumbusho kwa wale ambao wenye kukumbuka. Sasa tuone kwamba hatua hii leo tuwe majemedari kwa hili. Tumuombe Mwenyezi Mungu atupe ushujaa tuweze kupambana na maovu, na maovu yasije yakaingia ndani ya mwili wetu mpaka tukafia nayo hali ya kuwa tuko hai. Yamekufa madhambi hali ya kuwa sisi wenyewe tuko hai, hisia ya madhambi ikawa hakuna. Baadaye itafikia muda mtu hata kutubia atasahau. Ndio inapofikia mtu anazaa watoto watano nje ya ndoa, hana hata habari. Na walete tu midamu Mungu anawaleta.
Anawaleta Mungu na waleta wewe kwa uhuni wako. Kila kinachokuja kina riski yake. Angelikuwa kwa mume asingekubali, muongo. Lakini sasa hivi ameamua kufungua milango ya maasi. Kwa hiyo mtu anafika kuzaa watoto nje ya ndoa 5, 6. Wazee wamenyamaza kimya, watu mtaani, kwa sababu washachoka na hataki ambiwa matusi yake. Mnamzaa nyie, uchungu mnaona nyie. Kama kuzaa nazaa mimi, kama wanaume natafuta mwenyewe. Au kuna mtu kanitafutia mwanamume akaniletea. Watu wanatafuta pa kupenya. Maneno ya vijana anasema chizi kapewa rungu. Da! Mtu akiwa anapenda madhambi anakuwa chizi kuliko wewe machizi, kuliko chizi anaorusha mawe. Na maneno yake yanakuwa ajabu ajabu ya kukatisha tamaa. Hisia ya Mungu hakuna. Wangapi washakufuru? Kuna mwanamke alikwenda sasa kwa mganga kienyeji, anasema nishamwambia mume aniache, hataki, kang'ang'ania. Unataka kuachwa kweli? Kalete suruali yako ya ndani. Mimi nasema si anafanyika. Nasema ndio. Lazima nafsi ipate habari. Kalete suruali yako ya ndani. Tena huo umelala nayo kwenye yale mambo yako na zile habari zimo kidogo. Akapeleka suruali yake ya ndani. Mkisema hivyo msaifahamu tena, msitaki kunihoji sana. Ukiwa kwenye darasa hatutaki kipapumo huko. Msema mimi sijafahamu, hapo ushafahamu. Ikachukuliwa ile. Jamaa akaambia ilete. Aono jide sasa hivi network haifanyi kazi. Maana ukiwaendea sasa hivi waganga kienyeji anakuambia mambo magumu. Ngoja upite huu mwezi. Wanaujua eti kama mwezi huu sio maskhara. Zamani hasa tulipokuwa tukifunga hasa kikweli kweli, na Mwenyezi Mungu akitukubalia zaidi kuliko hivi sasa, siri tunaijua wenyewe, tumeharibu wenyewe. Sio kama labda sasa hivi hakuna Ramadhani, ipo, lakini zamani hasa mtu akifanya ufisadi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, watu walikuwa wakigandana hivi kama super glue. Historia hiyo kama nyewe hamjakumbuka watoto, sisi tulikuwa tunapata habari, jamaa ametolewa sasa hivi hapo wamegandana. Ilikuwa watu pea namna hiyo wanagandana bwana, watu hinye hinye, haya haya. Lakini sasa hivi ile nuru ya mwezi mtukufu wa Ramadhani usiichezee. Zamani wazee wa zamani walikuwa wajane wanawachukua watoto wa wajane wale wanawachukua. Mtoto wa kike mjane anaambiwa huna ruhusa kukaa huko. Leo mjane anakaa hata alikokaa wazee wake hawamjui. Wanajua namba ya simu, tunakuja pale kwao kuja kukagua wazee wake. Tena akija hapo analetwa na bwana wake. Tena kinateremshwa kipolo cha basmati hapo, mama anajichekea. Upeleke huko bandani. Upelekwe bandani. Utakwenda motoni we mama we. Upelekwe bandani. Unaona raha mwanao kaja na basmati, na vifutafuta pale, kaja na fisadi mwenziwe. Anambia ndo mkwe wangu mtarajiwa huyo. Kumbe yeye hayupo kabisa habari ya kuoa. Hana habari hiyo kabisa. Mtu kaacha mkewe bwana kwa sababu ya ufisadi. Hendi hudumikia kwake, anamhudumikia mtoto wako. Mungu akuweke mwanangu, unifaimie na wenzangu. Kwa huyo, kwa kutufaa huko bora basi. Akufae peke yako ende motoni. Kama ndo kufaliwa kwenye ndo huko. Wapo watu namna hii. Na wanaona ni jambo la urahisi kabisa. Basi Akaambiwa lete ile ya ndani ile. Tayari? Mpo? Ilete ile ya ndani. Jamaa kuletewa, akaikatakata ile. Akaichana chana, akaichana chana, akaichana chana. Halafu akasema lete moto. Kachukuliwa moto kwenye chetezo, ikawa ile iko ndogo ndogo, vitambaa vidogo vidogo, akaitia kwenye moto ile. Halafu akachukua msahafu akafukiza msahafu. Sema nuia niachwe. Haya, na nuia niachwe. Watu wana majidhambi humu. Yaani watu wamekufa, yale madhambi yamekufa. Akanuia, akanuia pale. Kwani ukikufuru siku tatu zinazidi? Hey, kufuru inaleta majibu. Tena vile vile unavyotaka Mungu anakupa mpaka uone labda kweli. Oh. Haikufika hata wiki anaambia talaka yako hii. Ambwa ikijibu uje utwambie. Kenda kule asema mambo mazuri. Ushaachwa? Wanasema tumefanikiwa. Mwenyezi Mungu ukimkera jambo anakupa, likiwa la kheri, likiwa la shari. Na la kheri utakuwa humkeri, utakuwa unafanya ibada. Niombeni nitakupeni. Lakini la shari unamkera. Basi ukimkera hata mwanadamu bwana, ukimkera wakati mwingine anaweza kukupa ile jambo hata hataki. Sijui tunafahamiana. Nipe nipe we nipe. Haya. Si atakuwa amekuisha? Kwani hata wenyewe si wanasema baadhi ya wanawake, ukimkera wewe talaka atakupa tu, wewe ukimkera atakupa tu yo. Wewe ukipika chai mwambie, ukimaliza ukimwekea chakula nipe. Wakati huo kashapata shawishi huku nje, nitakuoa mie, nitakuoa mie, soboto toka utizame. Mbwa hakutaki. Ta siku ushapata adabu utakuja kuolewa taabani tena. Kwanza Mungu akutie adabu, mbwa asikutake yule. Mna haha yule. Yebo yebo unamaliza ngazi mpaka unatoboa ile yebo yebo. Mara unaamua mradi wa kuuza njugu. Sijui nifanye vipopoo. Ramadhani kama hii nikauze msikitini, maana siku hizi msikitini kumekuwa ndo pahala pa biashara, watoto kupewa biashara wakaja akauza kaimati, vipopoo. Tuna viroja sie. Ramadhani hii Juma we, hebu njoo chukua ile dude la malai upeleke msikitini. Yaani baada ya kuambiwa yende msikitini akachukue biashara ipeleke msikitini akauze. Na kama unataka kuona kwamba Waislamu tunadhalilika hivi, mwezi mtukufu wa Ramadhani pita misikitini, watu wako nje, soko limegeuzwa msikitini, watu wanauza juice na mengine misharobaro ya kuswali haitaki, iko nje napiga juice huku watu wanaswali, wao hawana habari. Wanasema swala na juice, bora juice kuliko swala. Wataondoka watu hawaswali, hawana habari ya swala, hawana habari ya yoyote. Haya tunawasema uongo? Basi ameachika mtu kwa balaa kama hili. Yaani tena wamezidi nguo ambayo chafu mnakwenda kufukiza kwenye Qur'ani. Yaani watu wamekufa kimadhambi, hawana hisia. Hatari. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema wala qad dhara'na li jahannama kathira min aljinni wal ins, kwa hakika tutawajaza wengi ndani ya mashimo ya moto majini na wanadamu. Lahum qulubun la yafqahuna biha, lahum qulubun la yafqahuna biha, hawa wana nyoyo lakini hazina mazingatio. Wala hum ayun la yubsiruna biha, na wana macho vile vile hayaoni haki, macho yameingia upofu. Wala hum adhanu la yasmauna biha, na wana masikio hata wakitolewa mawaidha hawasikii.
Ulaika kal an'am, hawa wameshakuwa kama wanyama. Bal hum adallu, tena wao watakuwa wamepotea zaidi. Mtu akiwa kafa madhambi, mnyama pia ana afadhali. Kuna mambo mengine pia mnyama ana afadhali. Na ukitaka kujua mnyama ana afadhali, mnyama mwekee hapo, tuseme nani, paka, mwekee maziwa, halafu mwekee na pombe, atakula nini? Mtilie pombe. Na mwanadamu mwekee maziwa, mwekee na pombe, atakunywa nini? Alokufa anakwenda kwenye pombe, maziwa hataki. Hii ndio hatari. Kwa hiyo tunapeana nasaha, na namalizia nasaha zetu, tusije tukawa wale ambao maiti, wale ambao zimewafia dhambi. Tuna maiti ya dhambi ndani ya kiwiliwili chetu. Tunasema Mwenyezi Mungu katuchagua wanadamu ndo sie ulimwengu mzima. Hakuchagua wengine wakawa wako kwenye ulimwengu mwingine dhidi ya hii dunia. Na sie ndio wanadamu ambao Mwenyezi Mungu atatutia kwenye janna, kwenye pepo. Na sie ndio wanadamu ambao Mwenyezi Mungu kama tutamkosea atatupeleka motoni wala hajali. Namuomba Mwenyezi Mungu atupe pepo kwa ridhaa yake na rehema zake. Tunasema tuangalie furaha ambayo inatukabili wakati wowote tutakapomaliza mfungo wetu wa Ramadhani, furaha ambayo ya Idi, baada ya kwamba tumemfurahisha Mwenyezi Mungu na yeye Allah anatufurahisha, na sisi tuzidi kufurahi katika mambo ya kheri. Hakuna sababu ya kwenda viwanjani, au ipo? Ano sababu atuambie sababu ya kwenda viwanjani. Watoto kufurahi watafurahi, wanunuliwe nguo nzuri, uwezo upo kama upo, na kama haupo tusaidiane. Aliyekuwa amepata amgaie mwenziwe kidogo. Umewahi kumnunulia jirani yako nguo? Umewahi? Hujawahi? Hebu fanya kidogo. Hebu mwambie nipe kilingo cha rahma. Subutu. Ushamchimba kwa kumsema, utaweza kumwambia hivyo? Na mnagombana, mnasukumiana taka. Nipe kilingo chake. Tutapendwa namna hii. Wangapi wana uwezo, majirani yao hawana uwezo hata kumnunulia bati lile akaweza angalau jirani kujiziba. Hatufanyi. Sasa tunatakiwa tuwapende wenzetu, tule vile ambavyo tunakula sisi. Umepata wewe mchele wa huduma kwa ajili ya Idi, tena mchele mzuri, usio kasema huu mapembe ndo nampelekea jirani yangu, mbona we huli? Maana hapo mtu anaweza kubadilisha nafsi ile, ishapenda madhambi, ina uchoyo. Umepata mchele safi na mwingine basmati na mwingine huo mapembe. Sasa mtu hataki kupeleka basmati au angalau uliokuwa safi, jirani yake atampelekea mapembe, na jirani yenyewe hohe hahe mwenzangu, akipata yale mapembe anajifurahia, lakini wewe uliofanya si ukufanya vizuri. Tumefahamiana? Lan tanalu albirra hata tunfiqu mimma tuhibbuna, hamtaweza kuufikia wema mpaka mtoe mnavyovipenda. Tuko pamoja? Aya hizi watu moyo wao uliokuwa ushakufa na madhambi yamekufa kwenye mwili wao na kiwiliwili chao, hawaogopi tena dhambi, hawaoni tabu kutumia aya kama hizi, hususan kwa huo mwezi ambao tunaumaliza mwezi wetu kwenye Idi. Utakuja msikia kijana anasema Mwenyezi Mungu amesema lan tanalul birra hata tunfiqu mimma tuhibbuna. Anamwambia mtoto wa kike, huwezi ukaufikia wema wewe, hiyo Ramadhani yako yote sio mpaka utoe unachokipenda unipe mie. Fisadi mmoja. Na mwanamke kama tena ndo hana malezi mazuri, anaweza kuona labda kweli hii, kwa hiyo labda nikimpa itakuwa afadhali. Mpe ende motoni. Kwa hiyo ndani ya mwezi mtukufu Tunamalizia ya ambayo ni mengi ambayo tuliyoyafanya. Tumejitahidi kuingia katika mambo matukufu, na tukimalizia basi idi yetu iwe idi tukufu, iwe idi tukufu. Kama watoto wametengewa pahala wakachezecheze wajifurahishe, Uislamu haukukataza. Lakini je, pana mazingira gani ya kuwa waweze kucheza salama, wasimkere Mungu na pasipatikane dhambi? Tuangalie watoto watakapotoka kwenye majumba, lazima watoke wakiwa na heshima, wakiwa wari, wakiwa vijana mashababi wazuri, vile vile watoke kwa usalama, na wanakokwenda lazima pachungwe. Lakini tutaweza kuwaweka pahala vijana halafu tukaweza kupachunga vizuri, wakaweza kufanya mambo ya kheri, wakatembeleana, wakazungumziana mambo ya kheri? Hilo jambo hatujaliweza mpaka sasa hivi. Viwanja vyote takriban vurugu. Hata ukisikia kwamba kutakuwa hakuna ngoma, si hakuna ngoma, lakini kuna ngoma kuliko iliyokuwa si ngoma. Hakuna ngoma, lakini watoto wari hawana salama. Mziki haupigwi, disco halipigwi, hakuna ngoma, lakini unakuta vijana wa kiume bado wanawanyemelea watoto wa kike. Sasa hata tukisema hakuna ngoma bado hatujajifanya hasa vile inavyotakiwa. Tuulizane watoto wa kike uko ambako hakuna ngoma, kwenye viwanja ambavyo havina ngoma, je, hakuna watoto wa kike ambao wataweza kuharibiwa na watoto wa kiume? Tutaweza hilo? Kama hatuwezi, basi hakuna haja hata kuweka hivyo viwanja. Hata kama hatukuweka, hatuli hasara. Maana wenzetu hata hawakufanya hivyo na hakula hasara, wamefanikiwa. Na watu wakae majumbani, basi wafurahi vizuri, wamche Mungu. Basi tunasemaje? Itakuwa aula zaidi kuliko haya mashaka sasa hivi yanotukuta. Sije mkasema katuharamishia hiyo, hata hiyo idi yenyewe hatuna haraha nayo. Nimekuharamishia, jihalalishie. Tunatafuta usalama. Ikiwa kama watafatana na wazee wao tutaweza. Nani sasa hivi anachukua watoto wake akienda nao wa kike wari nani? Mtoto gani atakayekubali kufatana na mama yake? Mtoto gani atakaye tena hiyo na mama yake? Basi mimi pia siwaamini uzuri, na ndivyo ilivyo sasa. Awepo na baba, anaweza akachukuliwa mtu na mama yake wakati wa kwenye kigari mama akawa asijisahau, akajisahau kabisa kama yeye ndo mlezi ndo kenda pale, akajisahau kabisa. Lazima apatikane arrijalu qawamuna ala nisa, pale pale inaposema Qur'an. Kwa hiyo mama, mtoto wote, baba pale ndo anakwenda. Na zamani ndo tulivyokuwa tukipelekwa sie baadhi yetu na wazee wetu, tuliwahi hiyo. Baba anatuchukua sote na mama, tunakwenda zetu, nafika pahala tunanunuliwa hichi, baba yupo anaangalia. Akiona mwari hamuoni tu anageuka. Yuko wapi yule? Ndio. Yuko wapi yule? Asije akachukuliwa na sharobaro. Nyie dada yenu yuko wapi? Au ndugu yenu yuko wapi? Yuko pale. Haya haya, kamwiteni pesa. Wewe unatoka hapa bila amri vipi? Huu ndio uongozi. Kwa hiyo tusihimizane tuidi sijui nini, tuhimizane watoto kama kusimamiwa, kupelekwa maeneo wapelekwe na wazee wao, wakiwa na wazee wao wenyewe wako makini, ndipo atapojua time ya kurudi nao, au hata kama kaka atakuwa makini vile vile. Lakini leo nasema saa 6 hii hajaja Hadija mpaka saa hizi, sijui kakumbana na nini, na hana kawaida hiyo hivyo. Ndio ushasema hana kawaida hiyo, kakutana na kiumbe huyo, harudi naye huyo leo. Na mnaza mara unaweza kuja kuwaona wale wadogo wadogo wanarushwa tu, utafikiri visamaki vidogo vidogo vile. Unakuta mlangoni pale, Juma ushaingia, dada yako yuko wapi? Sijui. Anasema hajui, wakati kumbe yeye kaletwa pale sharobaro kwa jana Vespa, akamwachia pale, anafata mzigo.
Mpaka siku tatu mtoto mwari hujamuona. Sasa uchunga. Kwa kumalizia, kulukum rai wa kulukum mas'ula an raiyati, kila mmoja ni mchunga na ataulizwa kwa kile ambacho alichokichunga. Mpaka nafsi yako utaulizwa umeichunga vipi wewe na mimi. Kama mauti ya dhambi yameingia, basi hatari. Na mauti ya dhambi yanakuja kwa kufa imani. Imani ikifa, mauti ya dhambi yatakuingia ndani ya mwili. Namuomba Mwenyezi Mungu atuwafikishe ili imani ihuike. Fatilia sana masala madaris, fatilia sana ukumbusho, acha mambo ya kipuuzi puuzi na mambo ya kijingajinga mpaka unafikia pale ambapo Mwenyezi Mungu anatujalia atatupenda. Ile nafsi ambayo Mwenyezi Mungu aliifahamisha wema na uovu, akawa nafsi hiyo Mwenyezi Mungu akasema naiapia kwa nafsi hiyo. Si kwamba Mungu hana cha kuapia, kujulisha utukufu wa ile nafsi alivyoipa utukufu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wanadamu tuwe tuna mazingatio kwa nafsi hizo ambazo Mwenyezi Mungu anasema tukazijulisha wema na uovu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie, atujulishe wema na uovu ndani ya nafsi zetu. Subhanaka Allahumma nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaika wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Atakuja ndugu yetu hivi sasa Sheikh Hamis Ibn Idi, naye kidogo kutuja kutugaia gaia kidogo vile vitamu vya ndani ya nafsi. Nafsi ikiwa inajielewa, basi hakuna kitu kitamu kama maneno ya imani na imani yenyewe.
Alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam baad.
Inshallah Sheikh Hamis, karibu.
Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia.